Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama ada yetu, kabla ya kuanza darasa, tuanza kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye haja tofauti tofauti Mwenyezi Mungu awakidhie zile haja zao. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Waliokuwa maspitali Mwenyezi Mungu awasahilishie. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awajalie na awape usahali wayalipe madeni yao. Kadhalika wale ambao kwamba ni sababu ya haya madarasa kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikamana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana Mwenyezi Mungu awajalie wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa letu tumefika katika masala ya talaka ya kununua ambayo yaitwa talaka khuluu. Talaka khuluu tumeielezea, wanazuoni wanaelezea ni nini, lakini tuko katika kuelezea sasa huja ya kuwa hii talaka ya khuluu yafaa. Yaani mwanamume ima kumwambia mwanamke kama wataka nikuate nipe chochote, au mwanamke amwambie waonaje mimi nikikuregeshea mahari yako utaniata, au nikikupa kitu fulani utaniata. Hii yaitwa ni talaka khulu. Je, hii talaka khulu ina uthibitisho wowote katika sharia? Talaka ya khulu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani Suratul Baqara atuambia at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. Yani talaka umepewa nafasi mara mbili. Mara ya kwanza mwanamke amekukosea, umuate. Na hapa kuna nukta muhimu nataka niizungumze. Niliwahi kuzungumza mimi kuwa mwanamke ukimpa talaka ya kwanza ukamregelea, sikizeni vizuri, na napenda watakaye kunikot wakoti kwa namna nilivyozungumza, usiende ukayabadilisha. Ikiwa wewe hukufahamu niuliza tena, niko tayari kukufahamisha, lakini usinihukumu. Muona shekhe amesema kadhaa kadhaa kadhaa, na kumbe wewe fahamu yako umefahamu kadhaa na kadhaa na kadhaa. Na haya hutokea katika dini, lakini kosa ni wewe kuhukumu tu moja kwa moja. Niliwahi kuzungumza kwamba mwanamke ukimpa talaka ukamregelea, ni kuwa mara nyingi katika fikra zao nilijua ilikuwa hawezi kuishi bila ya mimi. Tanirudia tu, nilijua taniregelea. Jitahidi, namna ya kujitahidi, usimpe mkeo talaka. Tumia kila uslubi, nenda kwenu, fikiria, katulize akili, niate nitulize akili, niate nifikirie, nipe muda, miezi, wiki ni miezi. Sharia imeturuhusu, wala si makosa. Mwambie mke wako, bwana, hebu tukae miezi mitatu tufikirie sana, twaweza hii ndoa yetu kuipa haki yake au vipi? Una haki ya wewe kufikiria na mimi pia nipa haki, lakini usitasara, usifanye haraka. Mwanamke akifanya jambo umemwata, akikuomba msamaha, haya basi nimekurudia, usifanye tena. Mara nyingi hurudi akafanya tena. Sikiza Kiswahili, mara nyingi, sikukwambia ni lazima arudi.
Mara nyingi, kwa sababu ajua kwamba kumbe ukikosea kunao uwezekano wa kupata msamaha. Wajua binadamu anapojua kwamba ukikosa mara hini, ukifanya kosa out huko kazini, hujuaje kwamba baba, haya nimepewa nafasi nyingi, sasa hii ni last chance, nikikosea tu nishaipoteza, hii ndio last warning. Wewe angalia, jaribu wewe hata mwanao mwambie, bwana sikiliza, na kuna sihi ndio mara ya mwisho, na ndio mara ya kwanza wewe, mara ya mwisho. Sasa ukiregelea kosa kama hili, basi mimi nitakutukulia hatua fulani. Na hakikisha ukimwambia mtoto wako nitakufanyia jambo fulani, iwe wewe utalifanya lile jambo. Mara nyingi wazazi hukosea, kisha akalaumu, wakawaambia watoto hawasikii. Alimwambia ukifanya kitu fulani na mimi nitakutana tana, nitakuchapa kichapo ambacho kwamba hajawahi kuchapwa hata mwizi. Mtoto akifanya kubwa utakalo, umenionyesha, harudia tena. Mtoto atajua kumbe hili ndebe tupu haliachi kelele. Mpe maagizo ambayo kwamba una hakika utaweza kuyafanya nini? Kuyatekeleza. Ukiregelea tena untakuweka msikitini itikafu wiki, hutotoka. Hakikisha akiregelea muweke msikitini, hata kama huna mtu wa kutumikia, lakini ajue kwamba mzazi akisema yuwafanya. Kadhalika mkeo, usipende ukasema nitisha toto, nilikuwa namtishia, mwangalie atafanya au hafanyi. Akifanya, usipotukua ile ahadi uliokuwa umemwahidi, siku ya pili hata ukamwambia atarejelea tena, kwa sababu atajua wewe yako maneno tu, vitendo vina wenyewe. Kwa hiyo wewe hakikisha na mwenzako mutajaribu kutumia njia ya kuambizana, ya kukasirikiana, ya kufuriana, lakini isiwe ukaona kwamba talaka ndiyo suluhisho la kumtengeza ule mke. Kuna wengine wakipewa talaka hutoa na sadaka. Talaka juu yake huitolea sadaka. Alhamdulillah, nilikuwa na nadhiri. Tuate huyo, tumejua kwamba yeye kitambo alikuwa aogopea hili, lakini nakwambia ukimuata we, angalia watu watanaje talaka tatu na bado wapendana. Kweli? Hebu ingilika akilini, watu wapendana waatane mara kwanza, mara pili, mara tatu, kisha aje ustadh, na hii talaka ya tatu sasa nifanye nini? Mwambie hata ukapewa 10 wewe utazimaliza. Hebu ufikeje? 1, 2, 3. We wallahi ungepewa 10 ungezifikisha, kwa sababu hamutumii uslubi utakikanao katika kuachana. Kwa hiyo mwanamke ukimpa talaka ya kwanza kisha ukamregelea, mara nyingi baadhi ya wanawake wao husema niliwaambia hawezi kuishi na mimi, si ule ndiye yule nimemshika, ameshikika, hafurukuti kwangu, haoni, hasikii, hawezi. Mwambia mimi nenda kaowe, subutu, hapa amefika. Na akitoa tena nyingine atarudi hapa hapa, yule hawezi kwenda kokote. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba katika Qur'ani, at-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihun. Yani ukishakumaliza talaka mbili ujue ilobakia sasa imma zuilia au khalas muatane. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna. Mwenyezi Mungu asema baada ya hapo si halali kutukua kile ambacho kwamba mumewapa wao shay'a, kitu chochote, illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah. Wewe umemuoa mwanamke, umempa cha kumpa, sawa ni mahari, sawa ni zawadi.
Mwenyezi Mungu asema si halali nyinyi kuwapokonya zile mulowapa, ila mkiwa mwaogopa sasa kwamba haitowezekana kusimamisha sharia ya Mwenyezi Mungu katika ndoa yenu. Waona mke yuwa kuendea makosa au mke yuwa kusababishia wewe kufanya makosa. Leo kuna wanaume, hii Disemba imeingia homo huisa, lakini kuna sasa ndio muada ya Disemba, harusi hukithiri, kuna holiday yaja, kuna waume wameambiwa isifike tarehe 24 na 25 au 25 26. Hizi sikukuu ni tarehe ngana 25 na 26, isifike hiyo, ila twataka cottage. Taitoa wapi cottage? Cottage siku mbili, pengine uchache uchache 10,000 au elfu ngapi, sijui, ni kukisia tu, tunene 5,000. Yeye nyumba ya ketio kwa mwezi hulipa 3,000. Au mwambia mwanamume kumwambia ndaka jepe nikupe. Yeye uweza wake wa kukaa nyumba mwezi hulipa 3,000. Wewe mwambie atafute 5,000 za kulipa siku mbili. Si umemwambia kajepe, na yeye ataka ni HB, hewallah bibi. Anenalo mke hewallah bibi. Aende akasingizie watoto wangu wagonjwa, meshikwa na pumzi, pelekwa hospitali, ataka x-ray, ataka skana, ataka la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa wewe mume waona mke wa kusababishia wewe kufanya nini? Kutosimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima wenda kinyume. Kuna watu wameoa lakini waliowaoa hawawatimizii haja zao, hubidi paka wende kinyume. Nasallallahu salamata wal afia. Kumuata mke hawezi na kubaki naye ni jina tu, unahesabu kwamba umeoa, wewe wahitaji tena mke. Nakumbuka kisa cha bwana alioa mke, lakini huyu bwana Mwenyezi Mungu akamjalia yeye kawa ni mtu haendani na ule mke, manake yeye apenda sana tendo na mke hapendi sana, na haya ni matatizo na wanazuoni wameyazungumzia. Sasa huyu mume akamwambia, mke wangu, wewe huwezi kunifikisha mimi nitakapo, na mimi ni afadhali nisiswali, lakini nikiswali hupenda niswali witri 11. Mambo kuswali raka za witri 3 sikuzoea. Sisi kuanzia niko madrasa mimi nimezoeza kuswali. Utafahamu kama huisi mambo ya kuswali witri si yako haya maneno, waatie wenyewe waswalio. Sasa mke wangu niruhusu niowe. Kwa hiyo hakuna, sidhani kama katika ulimwengu wa sasa kuna mwanamke aweza kumwambia mumewe nenda kaoe. Sidhani, kiwa wako hao wanawake wa peponi. Mke akamwambia hutoa, mume akamwambia lazima nioe, ima kubali mimi ni swali zile raka ambazo kwamba Mungu ameniandikia kuweza kuziswali mpaka niwe nimesema alhamdulillah, basi alpapa alipobaki Mungu takabali, au niangalie pengine niende nikaswali nikamalizie zile rakaa, lakini wewe unifungia msikiti mapema na mimi wewe siyamaliza ngoa ya kuswali. Mke akakataa kataa kataa, ule bwana akaenda akaoa. Alipooa mke akapeleka mashtaka kwa kadhi, mume wangu mimi hanitimizii chakula, haniangalii vizuri, na amekwenda kuongeza mke. Wayua tena, wakati mtu akishtaki lazima abadilishe kauli. Kadhi ilikuwa ni mtu ana hikma, akamwita ule mke mume, na ni mume alikuwa mashuhuri, mume ajulikana. Huyu mume hutoa madarasa kuamrisha watu wafanye uadilifu, yeye kumbe humnyanyasa mkewe. Akamwita, bwana, hapa kumekuya kadhia kadhaa kadhaa kadhaa, wamuyua mwanamke fulani, nani yako ni mke wangu, ameleta mashtaka haya yasome. Akamwona mashtaka mwanzo mpaka mwisho, akamwambia uko wapi? Akamwambia uko huyo hapo. Akaitwa, uko mbele ya kadhi. Ule mume akamwambia ruhusa ni nene sababu ya Ya yote haya kwa kushtaki? Kamwambia ni hayo, mimi sina mingine. Ruhusa nimwambie kadhi lilonifanya mimi mpaka wewe kuya kunishtaki hapa. Bwana kadhi, si haya, lakini hataki kusema kweli. Mwambie kama ni ruhusa nitapike, nitatapika hapa. Akamwambia nena nilipi kama si hayo? Akamwambia sikiliza bwana kadhi, hii ilikuwa siri baina yangu mimi na mke wangu, lakini kwa kuwa tumeshtakiana lazima nielezee ile sababu. Mimi huyu simdhulumu chochote, mimi nimeoa wa pili, na sababu ya kuoa huyu mke wangu haniruhusu nswali rakaa 11 za witri. Yeye ataka nkifika rakaa 6 unaambia basi tosha. Kwani zote lazima uswali wewe? Wate wengine nao waswali huko. Sasa mimi kamwambia la, mimi Mungu afya alonipa ni kuswali 11. Yeye hataki, kamwambia basi wate nkaowe. Sasa mimi kwenda kuoa ndo kisingizo chote hichi, lakini muulize huyu, kwa mwezi mimi humpa senti ngapi za chakula? Kwa mwezi humpa senti ngapi za matumizi? Kwa mwezi humpa na M-Pesa. Hii ni ushahidi, si masala ya ati ati. Ule mwanamke akamwambia kadhi, niko tayari tastahimili hata kama nkufa, lakini amuate ule mke. La haula wala hewe, huwezi. Sasa ukiwa na mke namna hini, waona atakufanya uende, hataki uowe, ukio la, hakuna haja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ikifika wakati sasa ni wa kuendeana kinyume, mume iwe ni sababu ya kumfanya mkewe ende kinyume, tukuwa kinyume. Sasa wewe umeoa mke, humtimizie haja yake, mke ana haja, ana haki. Ndio hapa Mwenyezi Mungu an yuqim illa an yakhafa, wakiogopa mume na mke, an yuqim alla yuqima hudud Allah, kuwa hawatoweza. Mke sasa uona mimi homo nitakwenda kinyume, mume wangu kia akiwa kazini uko kazini, akiwa nyumbani uko kazini. Ha, mimi sasa ameniolea kunifanya nini hapa kijana cha watu? Uneshe hapa nyumbani faida yake nini? Kama nkitanda cha kulalia kwetu pia kiko. Mimi namhitaji yeye, mume hana nafasi na mkewe. Ikifika hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia fa in khiftum alla yuqima hududallahi, ikiwa sasa mwaogopa, mume aogopa mkewe, kwa mkewe asije kuwa ni sababu ya yeye kwenda kinyume na sharia, mke aogopa isiwe mume ni sababu ya kwenda kinyume na sharia, fala junaha alaihima, Mwenyezi Mungu asema si makosa kwa mume, si makosa kwa mke, fi maftadat bihi, kwa kile atakachokujikombolea mke. Si wewe ulimpa mke mahari? Sasa si makosa kumwambia mke wangu, ukiniregeshea mahari yangu nimekuata, ndio talaka yako. Au ukinikabidhi kitu fulani, ndio talaka yako. Au ukinisamehe lile deni ulonipa, ndio talaka yangu. Kwa hiyo kutukua bila ya sababu haifai, lakini kukiwa na sababu za msingi yafaa, kwa nasi ya Qur'ani. Tilka hududullah, hii ndiyo mipaka Mungu aloiweka kwamba mume ukimpa mkeo mahari hufai kunufaika na yale mahari ila kwa idhini ya mke, na hufai kumsababishia kumfanyishia jambo ili upate kuyakomboa yale mahari. Tuliwahi kuelezea madarasa ya nyuma makosa ya wanaume wengine, mechoka tu na mkewe, sasa humtafutia kisababu ili mke amwambie niata. Akimwambia niata, asimuate hivi hivi, amuate mke baada ya mke kuwa ashamregeshea kila kitu. Yaani wewe mke wako humtaki tena, lakini kumwambia sikutaki, siwezi, tamuonesha zituko hizi na hizi, mpaka mke aseme bwana, nimechoka, afadhali tuatane. Kama wataka nikuate, usamehe hizi fanicha. Makosa kosa la nani? Mke amekuendelea kwa kosa gani? La, hapa haifai, ni haramu, haifai, ni makosa. Lakini la mke asababisha mume ende kinyume ni yeye mke, hapo hakuna makosa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema tilka hududullahi fala ta'taduha, Mipaka ya Mungu aliyoiweka ni hini, musiipite. Kwa sababu gani? Waman yataadda hududallahi faulaika humudh dhalimun, wenye kupita mipaka ya Mwenyezi Mungu hao ndio madhalimu. Wanazuoni watuambia aya kama hini, Al-Imam Fakhru Razi asema iliteremka kwa mwanamke akiitwa Jamila binti Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Abi Wafi. Mume wake ilikuwa ni Thabit bin Qais bin Shammas, na huyu mke ilikuwa akimtukia sana mumewe, hampendi. Huyu mke alikimtukia sana mumewe, hampendi. Asema alimjia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia ujasiri huu jamanini, hakuna kitu kama mapenzi yakiwepo na hakuna kitu kibaya kama mapenzi yakitoweko. Wallahi, wale waketio na wake zao na huku wapendana, washukuru sana Mungu. Na mimi ndo hunena siku zote, huambia wanaume, hebu leo ukikaa kwenye meza ya dina au kwenye meza ya lanchi, mwambie mke wako, wajivunia kuwa na mimi au wavumilia kuwa na mimi? Hebu kuwa mjasiri, kuwa mjasiri, ujue mke wako, mwambie mke wangu, kweli wallahi sina kinyongo chochote, niambie leo ukweli, mche Mungu wako na Mungu akushuhudia yaliyomo moyo wako. Wewe wajivunia kuwa na mimi au wavumilia kuwa na mimi? Wengi leo utawasikia, sasa ilobakia ni kulea watoto, lakini huba hakuna. Kwa nini wewe na mume na mke hamkuwekwa muoane kwa kuzaa tu? Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kwa lengo litaskunu, nyinyi waume, nyinyi, sikiza vizuri hapo, nyinyi wanaume mupate utulivu kwa wake zenu. Kwa nini wewe mume ukawa hutotulia kwa mkeo? Yani hutopata utulivu, ikifika wakati wa kwenda nyumbani hufikiria mara kumi kumi. Ukitaka sasa ndo umefika mlangoni, hukumbuka dua zote za kusoma, ya Rabbi, Mungu ajalie yo ngalao ibilisi aweko miguuni hasiwe kitwani. Maana ushamfanya mke wako ni ibilisi. Maana siyui leo nkiingia kuna lipi, ya Rabbi stara, ya musallim sallim. Husoma dua zote, uweke na nadhiri, meka nadhiri, kiingia kama zikotini, kesho kitoka tatoa sadaka shilingi 50. Hakuingiliki nyumbani. Kwa nini? Na Mwenyezi Mungu asema lengo na madhumuni si kuzaa tu. Kuzaa ni natija ya kuoa, lakini lengo na madhumuni litaskunu ilaiha, nyinyi waume. Na hawakuambiwa wanawake wapate utulivu kwetu sisi. Asili mwanamke ametulia uko nyumbani. Pengine ukiuliza swala, kwa nini hawakuambiwa wanawake wapate utulivu kwa wanaume? Kwa sababu wanaume hawakutulia, wakija nyumbani ndio nyinyi mtawafanya nini? Naona hamunijibu kama hamuko. Mwenyezi Mungu ndio alotuumba sisi na ndio alowaumba wanawake. Kwa nini kwenye Qur'ani hakutwambia mupate utulivu both side? Yaani wanaume wapate utulivu kwa wanawake na wanawake wapate utulivu. Angalia aliponena mahaba na mapenzi alituambiaje? Wajaala bainakuma mawaddatan. Lakini katika utulivu alituambia sisi tu litaskunu, nyinyi wanaume, ilaiha, kwa hao wanawake. Kwa sababu wanawake wa Mungu alivyowapangia wao wametulia, wako nyumbani, hawana kibabaiko cha kuwangojea mtu aje nimtengezee funguo, hungojea kibarua kitoke nikapeleke mzigo, hungojea kibarua mahala kuungue main switch nikatengeze taa.
Maana wengine kazi zao mpaka waapize ndo wapate riziki. Mungu ajalie hiyo kufuli iharibike mpate nitengeze. Zipoharibika utakula. Gari, Mungu ajalie hiyo magari yapate pancha nipate kuziba. Kuna kazi nyingine mpaka aharibikiwe mwendo na wewe ndo utengekewe. Wajua Waarabu wana msemo wakwambia huwezi kusafisha mahala ila uchafue pengine. Pale ufagiapo wewe wasafisha hapa, lakini ule uchafu enda mbele. Ukitaka usafishe bila kuchafua pengine haiwezekani. Pale ifuapo nguo yako umeachafua nini? Ha? Maji. Wewe sema mimi nimesafisha nguo, lakini maji umeyafanya nini? Umeyachafua. Sasa kuna wengine kazi zao mpaka aharibikiwe mwende yeye ndo apate nini? Atengekewe. Bila kuharibikiwa wewe, mimi sitengekewe. Madaktari shati watu wakose afia ndo wao pate kula. Wewe la waulize madaktari, kwa siku wewe huomba dua mara ngapi kuombea watu afia? Subutu. Ela watu wapate afia, angalia watakula wa. Tukipata daktari ambao akiinuka asubuhi, ya Rab, e Mola, wape waja wako afia asiye yoyote hospitali. Au akiingia waite madaktari wendani wake na bosi, bosi, haya tutieni dua inshallah Mwenyezi Mungu ajalie leo kusiwe na mgonjwa yoyote kama afutwi kazi. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu amepanga namna hii kwamba wewe mwanamume utakuwa uko busy. Na ndio angalia Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Allahi Adam na Hawa, musile mti peponi, shetani asije akawatoa peponi mukaja ardhini. Hakuwaambia kwamba mukiteremka ardhini mutasumbuka nyinyi wawili. Aa, alimwambiaje? Fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa. Ni mmoja tu utasumbuka wewe mume, maana mke atakuwa uketizewa nyumbani, wewe ndo kamzengelee kuni, kamzengelee makaa, siku hizi ni gesi, ukazengelee kwenye gesi. Haya, Mungu alipanga mwenye kusumbuka ni wewe. Mkeo aketi akusubiri uje, umesumbuka, aje akutulize. Lakini leo tuulize, mume litakuwa aliketizie nyumbani, mngojea mkewe mke wangu umechoka, pole. Sasa wewe umeambiwa yeye akupe wewe utulivu, yeye hakutulia, nani sasa atampa mwende utulivu? Tuko hapa na ndio kaona siku hizi hakuna tena utulivu, sababu mume fatashka, mke tashka. Hawa wanawake henda mbio hutushinda hata sisi wanaume. Utafikiri majukumu ya kulisha, ya kuvisha yako kwao, na ukiwaambia ukwambia we henda mbio mambo kazi, haje ukitulia. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mulipoamini kwamba mwanamke lazima afanye kazi amsaidie mumewe, bila ya hiyo maisha hayendi, Mungu akawahukumu kwa nia yenu. Waliwezaje wazee wetu wakafanya kazi waume tu, mama zetu wakakaa nyumbani wakatulea sisi wakaweza? Jamanini, wazazi wetu mshahara hawakuwa, mshahara wa babangu haukuwa wangu mimi, na amenilea mimi bila ya stresi, bila ya dhiki, bila ya lolote, na mama alikuwa nyumbani. Yeo kwa nini wewe wapata zaidi na mkeo, na wewe washtakia maisha na mke ashtakia maisha? Kwa sababu Mungu alitupa ahadi, la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wewe mwanzo kubali kwamba Mwenyezi Mungu hakupanga mpangilio wa mimi kukaa nyumbani, ila alijua atakachokukileta mume kitatutosha mimi na yeye. Lakini mulipotiwa fikra, mukaikubali fikra ya binadamu, mukaata mpangilio wa Mwenyezi Mungu, Mungu akamwambia haya, urkudhu rukdha alwuhush, kimbieni kama namna wanavyokimbia wanyama. Kila mmoja uko mbioni uzengea riziki, na ilikuwa riziki ameatwa mume tu azengee akuetee wewe. Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa mjasiri alipoona kwamba mapenzi hamuna baina, mimi simpendi mume wangu, kaja paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Usishangae wewe mke wako akikwambia sikupendi. Mapenzi yaweza kuwa yako leo, kesho yakawa. Waswahili kuambia mahaba nyasi popote umea. Mahaba nyasi popote yaweza, mtu aweza kukupenda bila sababu na akakutukia bila sababu, hasa wanawake. Mwanamke aweza kumpenda mtu ati ni hodari kupiga makofi, hela ungilika akilini, ungilika akilini. Basi hodari hela. Wewe mtu ampende mtu ndio namba 1 katika kukimbia. Sasa akikimbia hoyo ndio maana yua kupanga maisha, ajua kulea, basi ni mkimbiaji bora basi. Wallahi la. Au mtu hodari kuteza mpira. Sasa kuteza mpira ndio ana akili? Hata wasokuwa na akili aweza kuteza mpira. Na ndio ukaona Uislamu ulituambia dini, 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 manake hawezi mtu akashika dini kisawasawa ila hoyo ndio mwenye akili, au sio? Kwa sababu Qur'ani yatuthibitishia kwamba wenye dini ndio wenye akili, kwa sababu wasokuwa na dini hawana akili na watakubali. Ikiwa hawakukubali hapa, kesho watasemaje? Waqalu lau kunna, la kwanza, la pili au naaqilu. Jamanini, kwani walikuwa madhare? Walikuwa potrizi? Lakini walikuwa hawana dini. Au naaqilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Sababu ya sisi kuingia motoni ni kwamba hatuna akili. Kwa nini hakuna akili? Hatukufuata dini. Kama tulikuwa na akili kweli tungeifuata dini. Yoyote umeonaye ndao kinyume na mafundisho ya dini hana akili kwa nasi ya Qur'ani, hata kama ana shahada imeandikwa PhD, lakini ikiwa hakufuata dini, kesho kiyama atanena lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Mwenyezi Mungu atuambia fa'atarafu bidhambihim, wenyewe wakakubalia kosa lao. Kiwa leo hatokubali, kesho atalikubali. Sasa kupenda, angalia ni wapi wewe wapenda. Na kawaida ukipenda bila sababu utatukia bila sababu. Asije tu mtu akwambia nakupenda, ulikuwaje pa ukanipa? Najisikia tu nakupenda, na kesho kuwa tayari kwambia nasikia tu nakuchukia. Mwambie subiri, pendo hilo la haraka haraka hilo, taka pendo liye kwa majaribio na mitihani kadhaa na kadhaa na kadhaa, pale ndipo hata kutoka huwa hutoka kwa nguvu nguvu kintu basi. Sasa kama yawezekana mtu kupenda bila sababu, na yawezekana kutukia bila sababu, na sharia ikatunga janibu ruhi, upande wa muyuli alqalb, moyo kumili upande fulani, moyo umependa ukakupa nafasi, kawaambiwa kwamba lao wewe ukimpenda mtu una haki ya kumwambia bwana, mimi nakupenda. Hata wanaume kwa wanaume, penzi tu lillahi. Mtume swalla sallam atuambia idha ahabba ahadukum akhahu falyuallimuhu, mmoja wenu akimpenda mwenzake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amwambie, usione aibu, mwambie bwana, mimi wallahi naona raha nikikuona wewe, nakupenda lillahi taala. Lakini tumia lafdhi asije akakufikiria vibaya, ulimwengu umekuwa mbaya, kaona huyu mwanamume gani sasa amejigonga kwangu. Mwambie mimi nakupenda lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila nikikuona naona nuru ya Uislamu, sio nakuona handsome. Sasa hata kuona wewe vipi mwanamume mwenzako mwambie handsome. Kadhalika umempenda mwanamke wataka kumuoa, ni haki umwambie. Kadhalika mwanamke amekuona wewe amekupenda, ni haki pia aseme, ana haki. Ima amwambie mwanamume mwenyewe, bwana, mimi natamani wewe unioe, au amwambie babake, baba, mimi natamani uniozeshe fulani. Na wewe baba useme umekuwa husikii sasa. La, hakukwambia baba nipangie deti, amkwambia niozesha. Na wewe baba nena alhamdulillah, mtoto wangu amefikiria jambo zuri. Na upande wa pili, bwana, mimi sikupendi tena mume wangu. Hakuna cha wewe ushapata mwingine. Manake sisi wanaume silaha kubwa.
Mwanamke akikwambia mimi sikupendi, ushapata mwingine. Mbona alipokuambia mimi nakupenda hukusema hukupata mwingine? Ulifurahia tena ukatoka. Kiona hicho chuma kimejigonga na mimi. Sikwambia mimi basi wako wengi. Na akikutukia pia waambie wendani wako, bana, kile chuma sasa kimesha shika kutu kwangu. Kubali matokeo, huja namna hiyo. Sasa huyu Jamila alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, farriq baini wa bainahu fa inni abghadhuhu, ya Rasulullah, tuweke kando mimi na yeye, mimi simpendi tena. Fa inni abghadhuhu, mimi namtukia. Subhanallah, mimi simpendi tena. Walaqad rafa'tu janiba alkhibai, asema niliwahi kuinua pazia. Faraaituhu yajiu fi aqwamin, nikamwona yuaja na watu wenzake. Fakana aksaruhum qama, kimwangalia ndo kifupi katika wote. Mimi siku hiyo namtazama mume wangu, nikimwangalia naona aja na wenzake, kimtamali umwone ndo kifupi, si tu. Wa akbahuhum wajha, na sura katika wote yeye ndio mbaya, wabakio wote mahensam, yeye peke yake ndo si mzuri. La ilaha illa Allah. Amwelezea Mtume maneno haya, wa ashadduhum sawada, mweusi katika wote ndo mweusi. Je, weusi ni ila? La, huyu kwake aliona weusi. Kuna mwingine yeye hana apendao kama weusi. Wanaona wazungu toka Spain huko akaenda Kisumu akao kila angalia, Mungu ni Mungu jamanini. Hakuna binadamu alioumbwa hana ampendaye, hakuna. Mungu ni Mungu. Ukitaka kumuiwa Mungu ni Mungu, angalia wewe. Hakuna mwanadamu aketiwe kwenye kioo akanena wendani wangu wazuri, mimi mbaya. Yeye huiona yeye ndo humaliza akipita barabarani. Kama wanawake wa Yusuf walikata mikono, hawa wa sasa wangekata, walijichanja, hawa wangejikata swaka, wa mtu akaona mbona mkono hauna vidole? Kila mmoja hujiona yeye ni handsome kushinda wengine. Ni Mungu. Na katika Mungu kwamba ni Mungu, watu hawafanani katika kupenda. Wajua watu hufanana kwa kutazama, lakini hutofautiana kuona. Si kila nikionacho mimi kizuri na wewe akiona kizuri. La, sisi twafanana katika kuona kwamba naona ule mwanamke na wewe waona ule, lakini muono ninaomuona mimi sio muono unaomuona wewe. Na ndio ule nilielezea hapa Majununu Leila alipoitwa na mfalume akaambiwa, wewe Majununu Leila. Majununu Leila ni mwanamume alikuwa apenda, yani hupigwa mfano, wewe nawe wapenda kama Majununu Leila. Majununu Leila alimuona mtu amemshika ghazal, paa. Unajua paa? Sijui kizungu itwaje? Gazala. Haya, amemshika paa toka hunting, ataka kumtinda, akamwambia muate huyo. Mbako akamwambia, mmekwambia umuate au shingo yako ni halali kwangu mimi. Akamwambia kwa sababu gani? Asema kwa sababu mato yake hufanana na Leila. Mato ya ule gazali hufanana na Leila, lazima utamuata. Sasa huyu Majununu Leila akaambiwa na mfalme, hebu tuletee huyo Leila. Akaitwa Leila aje mbele ya mfalme. Kiangaliwa mwanamke mwenyewe, kiwa endrao utamuona uyao, kiwa uyao utamuona endrao. Yani wewe hono wazimu wote, mwanamke mwenyewe ni huyu. Akamwambia si walaumu, la ungekupa mato yangu wallahi kama mimi nimetiwa pingu za mikono tu, wewe ungetiwa na za miguu. Tatizo wewe humuona kwa mato yako, humuoni kwa mato yangu. Huyu huyu mimi ninavyomuona hoyo Leila. Babake akamtukua kwenda kufanya umra. Akifika kwenye Alkaba akamwambia, muombe Mungu akusahilishie na mapenzi ya Leila. Akamwambia, ya Rabbi nisamehe, siyampenda Leila itakiwavo. Ha! Kwenye Alkaba wewe waambiwa omba Mungu, Mungu akuafu na mapenzi ya Leila, yeye unena ya Rabbi na kuomba unisamehe, siyampenda Leila itakiwavo. Ha!
Alikuwa akipita ile nyumba ya Lela, hushika ule ukuta akaukisi. Watu akamwambia, ah, majununu we, mbona washumu ukuta we? Asema, wama hubbul jidari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Mimi siupendi ukuta, napenda ketio ndani ya ukuta. Jamanini, nyi muona mimi na ubusu ukuta kwamba naupenda ukuta, siupendi ukuta, lakini mimi nahisi na mbusu alioko ndani ya ukuta. Ona mapenzi, mapenzi ni kitu cha hatari sana. Kwa hiyo si kile ukipendacho wewe ukakiona kimekamilika na mwendani wako atakiona namna hiyo hiyo, la. Na ingekuwa hatari, watu wangeuana kwamba kila mmoja mtaka ule umuonaovo wewe na kila mmoja la. Wewe weza kumuona mtu kanena ule mimi nikifungwa naye nitakata cheni, mwingine unena ye halali paka mfikirie hoyo, hauwi usingizi paka ufikirie siku atakao kunikubali ule, ay, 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 wallahi mimi ndo pepo yangu. Umeona? Sasa huyu mwanamke huyu amekuja kumwelezea Mtume swalla sallam, mimi simpendi, sasa naomba utuseparate mimi na yeye. Sikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baadaye akamwambia, wa inni akrahu al-kufra fil islam. Mwanamke aelezea, na mimi naogopa nsije nikakanusha neema au nikaendea kinyume. Hii ni neema ya ndoa, maana mume simpendi, nitalala naye vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita mume wake Thabit, Thabit bin Qais bin Shammas, akamwambia Thabit, mke wako amesema kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, na ombi lake ataka niwae separate wewe na yeye. Thabit akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nilimpa shamba wakati nilipotaka kumuoa, nilikuwa nina shamba nikampa, ndio mahari yake, aniregeshe mwenyewe. Akamwambia, murha faltarudda alayya alhadiqata allati ataituha, mwambie aniregeshe basi shamba langu, asiniambie sikutaki, lakini shamba ataka kubaki nalo yeye. Mtume swalla sallam akafikisha ujumbe kwa yule mwanamke, akamwambia umesikia? Qalat na'am wa azidahu. Mwanamke akamwambia licha shamba tampa na cha zaidi, ikiwa atakubali aniate tampa shamba na juu ya shamba nimpe kingine. Mtume swalla sallam akamwambia la, hadiqatahu fahasb, mpe lile lile shamba lake, hakuna kuzidisha. Na hapa ndio wanazuoni wakatukua kwamba mume hafai kumlazimisha mke ampe mahari na cha juu, ampe mahari kwamba mimi wewe umemuoa mwanamke kwa 100,000, kama wako wanawake 100,000, nafikiri hakuna tena wanawake 100,000 siku hizi. Wanawake kwenda 300,000 kwenda mbee huko, haswa Kenya, kila patroli zikipanda na mahari upanda. Utafikiria wanawake enda kwa patroli. La haula. Akamwambia la, usizidishe. Sasa mwanamke ukimuoa kwa 100,000 hufai kumwambia basi utanipa 300,000 ukitaka nkuate. Kuna wanazuoni wamekataa, kuna wanazuoni wamesema la, kuna tofauti. Ikiwa ni mume ataka mke ajikomboe yeye mwenyewe, hafai kumzidishia. Ikiwa ni mke yeye amekuja kama alivyokuja huyu, mimi simtaki tena mume wangu, sikutaki tena wewe. Mume ana haki kumwambia 100,000 na kumwambia zaidi ya 100,000. Wengine mpata kidudu mtu tu kwa amemtiatia, wewe mwambie kwate takuoa mimi. Kwate takuoa mimi, basi toa 1.5 milioni. Adabu hiyo. Hakuna sababu yoyote, humpendi hata sijui. Maanake kuna wengine hata hajui ampenda au hampendi, basi tu ametiwa tamaa ya ulimwengu. Jamanini wanandoa, mahala pakiwa na mapenzi wallahi ni kitu thamani sana. Mimi usikitika, kuna wengine husacrifice mapenzi kwa pesa, wallahi hunisikitisha sana. Yaani amepata mwanamume ana senti zaidi, huyu wapendana, uko tayari leo hata nena huyu nini kule atapata, ukwambia nimechoka maisha haya, maisha tabu, ukila pishori siku moja Kula tena pengine mpaka kwenye matanga au harusi. Kwanza wapenda nao ni kweli walinena nyama mbichi hula pia. Wallahi mtakula nyama, mtakula papa, mtakula ng'onda, mtakula bila ya kitoweo. Mapenzi yenu ndo kitoweo tamu. Na jamanini, si kila wanao maisha mazuri wallahi wapendana na wala kwa vizuri. Kuna watu wameolewa watamani wapeane ule utajiri na ile starehe, wapate yale mapenzi wayaonao kwa baadhi ya maskini. Si kila aliolewa na tajiri apata mapenzi, apata kuthaminiwa, apata kujulikana, apata kutambuliwa. Kuna watu wakikaa na wake zao ile mistari wanaopeana, matajiri watamani wale waliolewa na matajiri, asikie mumewe humporomoshea vitu kama hivyo. Lao mke wangu, Mungu siku ya Kiyama atanipa funguo za pepo, basi baada ya Mtume Muhammad mimi ndo takutia wewe. Wallahi mke wangu huisi nikupendavyo wewe. Na lau umeandikiwa baya lolote, mnaweza kuwa mimi ndo kombozi yako, niko tayari. Yani maneno mimi si yayui hayo maneno, wapate wale wadanganya nao ndo huwa na maneno matamu zaidi. Au ukiwa mbea mke wako ukiwa ni mkweli yatakutoka, lakini sasa niko mbeza wanaume yatanitoka wapi hapa? Na hii safari moja Sayyidina Umar alipita mahala akamsikia mume humporomoshea mkewe mistari kwa lugha ya sasa, akamwambia mwendani wake, hadhihi kidhbatun yuhibbuha Allah, hunu ni urongo lakini Mungu aupenda, apenda mtu ampe mkewe mistari namna hii. Wewe huisi kumwambia mkeo hata maneno tamu, hata maneno laini, huisi. Wewe ukia ni ukorofi tu, maneno makali, haifai. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akairuhusu talaka ya kununua, yani akaruhusu mwanamke kuweza kuja kwa mumewe kutaka amuate kwa mkabala wa kufanya nini? Wa kujikomboa. Ndio talaka ya kwanza ya khului iliyopatikana katika Uislamu. Talaka ya kwanza ya khulu iliyopatikana katika Uislamu. Kwa hiyo wanazuoni wakatwambia kwa kupitia hadithi hii, na hii hadithi iko katika Sahihi al-Bukhari. Hadithi kama hii iko katika Sahihi al-Bukhari, imepokewa na Ikrima, imepokewa na Ibn Abbas, ya huyu mwanamke wa Thabit bin Qais bin Shammas kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuelezea matukivu yake juu ya mumewe. Na mimi nawaambia waume, shukuru mkeo akikwambia sikupendi, usingojee akuoneshe kuwa hakupendi. Nifahamu ni vizuri. Mkeo akikwambia sikupendi, usingojee akuoneshe hakupendi. Maana utakuwa ukimwambia mke wangu anionyesha live live, akwambia nilikwambia hukufahamu maneno. Sasa nikuonesha kitu, pengine ukiona picha utaweza kusoma. Kuna watu wengine wakiambiwa hawafahamu, lakini mpaka wafanye nini? Usingojee ukafika stage hiyo, shukuru, alhamdulillah, huyu amenambia waziwazi hapa ilipofika. Na wewe pia usimdhalilishe mkeo ikifika wakati sasa humpendi tena. Wallahi leo kuna wanaume upandishwa kotini kila siku na sababu ilikuwa nyepesi. Nini? Kwambia mimi sijui kuata. Hakuna jamanini, Mungu kama alikuwa kwa ameumba wanaume hajui kuata, angeenena hii talaka kwa watu fulani. Angalia kwa nini imewekwa talaka hii khulu. Huyu mume alikuwa hataki, lakini ameona Mtume amemuita akamwelezea kwamba mkeo sasa hakupendi tena, suluhisho muate. Kamwambia ya Rasulullah, sawa nitamuata, lakini na shamba nilimpa. Na wewe utakapokuitwa usimwambie shekhe, wamtaka wewe sasa mke wangu. Makosa, makosa. Mtu amekuita yoyote, bwana mke wako amekuja hapa, asema bwana tafuta ndia yoyote, lakini wewe na yeye sasa muishi Kando kando, musiishi tena pamoja. Usimtuhumu mtu wa watu ukamwambia mimi nilikuwa humzengea siku zote ule ambaye kwamba atakunivundia ndoa yangu. Maana Waswahili wana maneno mengine ni makosa. Ukwambia ukitaka kumuiwa ule alikuwa akikuendelea kinyume na mke wako muate, ukimwata atakuendelea kumuoa. La, haya maneno makosa. Kuna watu wameoa watalaka hawajui hata waume zao walikuwa kina nani. Hakuna hayo. Hakuna waliooa watalaka hayui hata mumewe alikuwa nani. Nana akheri, akheri bwana, una mume mmeatwa kitambo, waona iye mimi nikikuoa kheri ndo nyumbani. Hakumuuliza alokuoa nani, mimi sitaki kumuoa, sasa nitakumuoa kuoa nikamuulize nini? Mimi nimekuona na kutaka basi. Sasa ule utamhukumu ndo alomvundia hawa yuani, ule atoka mashariki, huyu atoka magharibi, tanene ndo alomvundia. He, taratibuni, kuna maneno mengine lazima tuyatamali vizuri. Kwa hiyo na wewe mume umeona kuwa mke humpendi tena, usimtese kijana cha watu. Kawatia huku, toa huku, enda ukaoa wengine huko, ukamaliza yako, ukia huku, nachoka wallahi, mke wangu tamsamehe leo, hata leo nilale. Enda huko, ukirudi mmechoka pia leo, we kila siku nkuchoka. Basi kama nkuchoka we ishi na muowe hoyo kuchoka, mimi hata niolewe na ambaye hakuchoka, haifai. Mwambie tu mke wangu, mimi roho yangu haiko tena kwako wewe, sikupendi tena, sifurahi tena, sipumbai tena, siwasuiki tena nikiwa kwako. Sasa suluhisho mimi naona fadhali kila mai yandame ndia yake. Hili ni moya. Lingine ambalo kwamba hutokea sana ni matatizo wakati watu wameoana hawayazaa miaka 4 5, mume henda huku akaoa kwa siri, hujaribu, akaenda kaoa kabila hili kajaribu, kaoa kwa nini humwati na mkeo akaenda kajaribu? Makosa. Wewe ni nini ati kwamba mimi mume nimepewa idhini na sharia naweza kuoa wanne? Waweza kuoa wanne, lakini wewe waoa kwamba watamani kijana na yeye hatamani. Yeye hatamani, na yeye mpe nafasi, mwambie mke wangu tumeoana siku nyingi, tosha hizi siku miaka 5, kama alikuwa kuandikiwa sisi kuzaa tungekuwa tumeshazaa, lakini naona labda mimi si mzazi wako na wewe si mzazi wangu, fadhali hapa ilipofika, alhamdulillah, na kushukuru kukaa na mimi kwa wema, na kuomba ikiwa utaonelea ni suluhisho tuatane, mimi nzengee mwingine na wewe asa upate mwingine, pangine mimi naweza kuzaa kwa mwingine na wewe waweza kuzalishwa na mwingine, au wewe waweza kuzalishwa mimi sipate tena kijana, nsikuhini ukakosa kijana. Na kweli kuna watu wamefanya hayo, ule akaenda kuoa mwana kaita ina la ule mke, manake ule Mungu alimjalia mume alipata kijana cha kike, na ule mke akaenda kaolewa akapata kijana cha kiume akamwita ule mumewe, kwa sababu hawakuatana kwa zita, lakini waliatana kwa kuona mimi na huyu hatuyazaa. Mungu akamjalia ule amepata mijana tu na huyu amepata mijana, alhamdulillah, Mungu amewabarikia. Umeona? Hawa wamefanya ungwana, lakini matatizo ni wewe mume mke wako hazai, ukaenda ukajaribu huku hukuzaa, ukajaribu huku hukuzaa, wake karibu sita huyazaa. Sasa wewe subiri, wewe hukuandikiwa. Mwenyezi Mungu alielezea sampuli tatu katika Qur'ani, asema yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau. Na hapo utaona kwenye haya wanawake wametangulizwa kuliko. Usikasirike pale ukimwona mtu amekuja ladies and gentlemen, sema mbona utanguliza wanawake? Alianda Mungu. Mungu hakunena huwapa wanaume na wanawake, huwapa wanawake na huwapa na wanaume, kwamba mwanamke ndiyo tunu muhimu, ametangulizwa yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adhukur. Kisha mwisho ndo akasema wayajalu man yashau aqima. Mwisho angalia, aqima hakusema ni hiba, yajalu si hiba, ni mtihani. Lakini mtoto wa kiume ni hiba, mtoto wa kike ni hiba. Kwa hiyo unapoona wewe huyazaa, Mkeo amekwambia namna hiyo, umepata mwingine. Jamani, ni si masala umepata mwingine. Saa ingine ketu ulifikiria lile ulioambiwa kwa ndio ulioambiwa ni sawa si sawa. Kadhalika hakuna mapenzi kabisa, sina tena mapenzi na wewe. Utalazimisha? Unajua mapenzi si kitu enda kukinunua dukani kwamba bana, hebu nipe na mimi mapenzi dozi mbili. Mapenzi yanayo sababu na hayana sababu, na yanayo sababu ya kukuza na hayana sababu ya kukuza. Weza mtu tu mara wazimu ukamwingia kawa akupenda, hayui sababu ni nini. Tarajia, na kuna siku akaweza kukutukia, hayui sababu. Wewe kubali. Subhanallah, mwanadamu ni mwanadamu. Mwanadamu akubali mkewe anapomwambia wallahi mume wangu kila siku mimi mahaba hunizidi, na sisi hata sababu, wallahi ni vile mimi nakupenda lillahi taala. Sasa subiri siku hiyo kuna mziki huyu akwambie mume wangu sisi nini siku hizi mahaba hupungua bila sababu. Kwa nini ulikubali mahaba huzidi bila sababu ukafurahia? Na nimekwambia yakiwa bila sababu huzidi, na uyue bila sababu yatapungua. Na akikupenda bila sababu yu atakutukia. Kubali hilo, kubali hilo na usione aibu. Ni wajua pengine wengine hawahisi tarehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mwanamke. Ule mwanamke kutaka mtume kuonana na yeye, ule mwanamke alimwambia mtume, a'udhu bika minka, a'udhu billahi minka. Yani mwanamke hujilinda na mtume. Hala jamani, kuna mtu hujilinda na mtume, mtu hujilinda na nani? La haula. Kwa nini litokee tukio kama hili? Ili wewe, mimi na wewe tu ambao ni Waislamu, usiku utakapokupata mke akakutukia usione mma pia haya kwa wanawake. Yalimpata mtume. Yo wanawake wowote ukimwambia mtume aliowatisia, basi ni mtume, hata mimi ningekubali hata kama mamia. Hey, kuolewa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna mwanamke kiumbe huyu hata hatuisi tumuite mkorofi, hatuisi. Yani amwambia mtume, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu na wewe. Yani kama kuna kitu mimi Mungu nitaka nilinde nacho, anilinde na wewe. La haula wala, mtu ilinda na shetani. Lakini ni kama Mwenyezi Mungu ataka kutupa tanabuhi kwamba usiwe shekhe kiasi utakaokuwa, usiwe handsome kiasi utakaokuwa. Mwanamke akikwambia mimi sikupendi, yua ni tabia iko kwa wanawake. Kuna mwanamke alikataa wenye senti, alikataa wenye cheo, alikataa wenye utajiri, alikataa wenye, akamtaka mtume. Naye ni Nana Khadija, bahati yake katoa na chake. Na kuna mwanamke alimkataa mtume. Kwa hiyo na wewe ukipata golden chance, umepata opportunity, ukapata mwanamke mai koko kuni koko, shukuru. Na ukipata upande wa pili pia jua pia wako mwanamke umeitolea zote, kesho ile kukwambia mume wangu wallahi mimi kilala na wewe huona kama ulala na babangu. Ingawa hili halina zito, hili halina zito lolote. Mke akwambie mimi kilala na wewe huona kama ulala na babangu, mwambie na engeza plus ami yako ndu yako, lala na hivyo hivyo, hana makosa. Wewe usimwambie mkeo, isofaa ni mume kumwambia nani? Lakini mke akikwambia mingi starehe na wewe naona kama na starehe na babangu, mwambie ona starehe na babako, ona starehe na mwanao, ona starehe na ami yako, ona starehe na mjombako na babu yako na familia yako yote, ona nayo, lakini utavumilia hapo hapo, halina neno. Haitwi ni dhihari. Hini dhihari ni mume kumwambia nani? Mke. Wewe mume ukimwambia mkeo mimi nikilala na wewe kama nalala na sistangu, hapo haifai, kama mamangu hapo. Lakini mke akwambie wewe na akwambie kila siku, na wewe lala naye, mwambie basi yo lala na mimi kama babako, kesho talala na mimi kama kakako, kesho kutwa kama mwanao. Kila siku badilisha. Sio wapenda kulala na familia yako, nione mimi familia yako, lakini lala naye, haina neno. Lakini kiu binadamu imefika hadi namna hiyo, basi mwambie maana yake hunitaki tena. Ndio maana yake. Nikakwambia namna hiyo, kuna mtu lala na babake, basi kama hunitaki tena, niregeshea mwenyewe yale mahari yangu, niregeshea mwenyewe fanicha zangu, niregeshea mwenyewe dhahabu zangu, niregeshea mwenyewe gari langu.
Nregeshe mwenyewe. Wale wa zamani ningekwambia niregeshe mwenyewe fatiha yangu, hakuna tena fatiha siku hizi. Lakini sasa na sasa tatizo, familia maskini imeolewa kwa gharama, binti siku mbili tatu hataki tena mume, turegeshe hana. Mwambie mume samehe, umemdhulumu mume. Mume ametolea kila kitu, pengine mume miskini amekwenda kutukua na mkopo. Binti yenu leo siku mbili tatu jeuri imempanda kitwani, hamtaki tena mume, regesheni gharama. Laki ngapi? 500,000. Tutazitoa wapi? Mtajipanga nyinyi, mutajipanga, mutaregesha zote. Sema lakini binti yetu alikuwa ni bikra. Jamani, mume nina makosa gani mimi? Sikumwambia mimi sikutaki, ni yeye hanitaki mimi, anregeshe changu. Ah, basi punguza. Sipunguzi hata ndururu, siengezi, lakini nakupunguza haitoki hata ndururu. 500,000 mutanipa nkazenge mwingine kazi. Manake sasa mimi gharama itanizidi, nikitaka kuoa mbeo ule alioa yuzi akaata, pengine mume mkorofi, mke atataka cha zaidi. Pale ilikuwa ni Disemba 2018, sasa ni tumeingia tena 2019, mafuta yamepanda Kenya na mahari yamepanda. Kwa hiyo khului, talaka ya kununua, sharia imeruhusu pande zote mbili. Mume anapoona kuwa kuna tatizo sasa litasababisha mume kutoka kwenye mipaka ya kisharia au mke kutoka kwenye mipaka ya kisharia, mume ana haki kumwambia mkewe, bwana, ikiwa hunitaki tena, haina haja kunionesha zituko hizi na hizi, niregeshea mahari yangu iwe ndiyo talaka yako. Hii ni upande wa mume. Au mke amwambie mume, mume wangu, kukwambia kweli sikupendi tena, au mume wangu sioni tena mimi ndoa baina yangu mimi na wewe, au mume wangu niata basi, au mume wangu kikuregeshea mahari utaniata, au nikikupa kitu fulani utaniata. Wakikubaliana, hii ndo yaitwa ni talaka khulu, na ni uzuri, ni uzuri. Mume akiambiwa namna hii amjibu ule mke, tusitesane. Wallahi watu wangekuwa waishi kiuislamu, ofisi ya kadhi haingefanya, ingekuwa haina kazi. Zamani wakati wa Umar bin Abdul Aziz alirudisha mshahara, akaambia nyinyi nitaua mimi kama kadhi, sioni watu ya kuhukumiana, hakuna ya kuhukumiana. Lakini yao uliza watu, na Jumamosi na Jumapili ofisi ya kadhi ikifunguliwa pia itayaa, na hawendi kutukua zeti za kuoa, mashtaka tu, manake wenye kuozesha tu kwa zeti tele mitaani, lakini wenda wale waozeshao hawahukumu kesi. Kesi humuliwa wapi? Ofisini. Wallahi na ingewekwa Jumamosi na Jumapili, unaona Jumamosi na Jumapili Waislamu hawana holiday, pia ingea ofisi ya kadhi. Makadhi wanne wako pale na hawatoshi. Watu kwambia tuongezeni. Jamani, tupunguzeni sisi matatizo, watazidi. Kwa nini tuwe na matatizo namna hii? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.